إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والعياذ بالله من البدع ضلالة. اللهم آمين. Ndugu zangu katika imani, tuko katika ahadi ya kile ambacho tumekiita mfululizo wa kalima ambayo tumepangiwa kuizungumza mara baada ya swala ya Ijumaa. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa na nafasi ya kutusikiliza, basi wafanye subra ili wafaidike na haya ambayo tutayazungumza hivi leo. Ndugu zangu katika imani, leo tumepanga kuzungumzia swala la umoja wa Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu ni mambo ambayo yamo ndani ya Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hizi siku za karibuni kumekuwa na wito mkubwa sana wa kuleta umoja, lakini hao wanaoita watu katika umoja sio katika Ahlus Sunna wal Jamaa, bali ni yale makundi ambayo asili yao ndio sababu ya kuharibika umoja wa Uislamu. Ni watu wa bid'a na dhalala na upotofu. Kwa nini? Kwa sababu tangu amekuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ameondoka kwake, aliwaacha Waislamu kuwa ni wamoja. Waligombana zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alifanya juhudi kwa usaidizi wa aya za Mwenyezi Mungu, wakarudi tena katika umoja wao. Na bali zimeshuka aya nyingi na hadithi ambazo zinasisitiza sana swala la umoja wa Uislamu. Lakini utashangaa kwamba hivi sasa yale mapote ambayo ndiyo yaliyosababisha tafaruku, mtengano wa Uislamu, ndiyo yanahimiza umoja. Leo tutagusia makundi mawili ambayo yamejitokeza rasmi kusisitiza sana umoja wa Uislamu. Nalo ni kundi la Shia Ithna Sharia na kundi la Makhawariji Al-Ibadhia ambao ndio tunao hapa. Tutazungumza kwa uwazi kwa sababu bila kuambizana hatuwezi kurudi katika ule umoja wa kweli uliotakiwa ndani ya Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kukumbushia ndugu zangu katika imani ni kwamba kuna aya ambayo inatumika sana na hayo makundi mawili ambayo imo ndani ya Qur'ani, tulipaswa sisi tuizungumze mara zote, lakini wameishikilia kidedea hii aya, nanyi mnaisikia mara nyingi wanaitaja katika sura Al Imran aya 103. Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja. Hapa wanaohutubiwa ni Waislamu, nyote kwa pamoja, wala msifarikiane. Kwa hiyo hapa kuna amri ya umoja na anahyu, makatazo ya kutengana. Si hizo tu, bali kuna aya nyingi, nitataja baadhi tu. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ar-Rum aya 32, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wala takunu minal mushrikin alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala msiwe katika washirikina, kwa maana washirikina sifa yao kubwa kutengana, magomvi baina yao. Ni wale ambao wameifarikisha dini yao na wakawa makundi makundi. Pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Anfal ametaja swala la umoja.
Pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa atiu llaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu, mtiini Allah na mtiini na mtume wake, msizozane mkashindwa. Kwa hiyo hapa pia aya hii inasisitiza habari ya umoja, kwa sababu mkizozana basi nguvu zenu zitapotea, kwa hiyo mtashindwa. Pia katika jumla ya ahadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kalizungumzia swala la umoja ni ile hadithi ambayo imepokewa an al-Hakim at-Tirmidhi pale sallallahu alaihi wasallam aliposema, alaikum biljamaa, shikamaneni na umoja, kundi moja, wa iyakum walfurqa, na ole wenu na mtengano, fa inna shaitana ma'al wahidi, hakika sheitani siku zote anakuwa na mtu mmoja. Sheitani siku zote anakuwa na mtu mmoja. Lakini hadithi inaendelea, anasema wa huwa min al-ithnaini ab'ad, akikuta watu wawili tu basi anakuwa anakimbia, kwa ile kwamba anaogopa umoja wa Uislamu. Kwa hiyo mahala penye umoja, ndio maana Waswahili wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia njia nyingi za kuwakusanya wakawa moja Waislamu. Mara pale walipohama almuhajirin, ndugu Waislamu waliotoka Makka kuhamia Madina kutokana na mateso na dhulma waliofanyiwa na Makureshi wa Makka, walipoenda Madina, alichofanya jambo katika majambo ya mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam, taakha baina almuslimin, alijenga udugu baina ya Waislamu. Kwa njia gani? Kuwakutanisha mmoja na mmoja, huku muhajiri mmoja na huku ansari mmoja, halafu anawaambia kuanzia leo nyinyi ndugu. Sasa katika ule udugu wao ikawa kila mmoja amwaridhia mwenzie kujitolea, hasa wale watu wa Madina ambao walikuta wenzao wamekuja ni wanyonge, wamefukuzwa huko, wameacha mali zao, wake zao, wengine wamekuja walikuwa matajiri, wengine kina Abdurrahman ibn Auf, lakini mpaka wanaingia Madina wakawa wanyonge sana. Kwa hiyo katika kujenga mapenzi waliaridhiana masahaba wa Makka na wa Madina kwamba wale wa Madina walikuwa na mali, kwa hiyo waliamua kuwapa mali zao, baadhi ya sehemu za mali zao, ili kuwanusuru ndugu zao. Na haikuwa mali tu, mpaka wengine wakajitolea. Mtu alikuwa na wake wanne, akamwambia chagua yoyote katika hawa ni muache akae eda upate kumuoa wewe, jambo ambalo kwa leo ni gumu kulipata katika safu za Uislamu, kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga mapenzi baina yao. Hali nyingine katika hizi ibada hizi ambazo tuwazifanya kila siku, utakuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama hapa kwenye safu kabla ya kutoa swala, anawahimiza watu washikamane katika safu. Unaona kwamba Muislamu na Muislamu ni ndugu, basi ukisimama wewe hakikisha bega lako na bega la mwenzio liko pamoja na safu zenu mmezinyosha, angalau mudhihirishe umoja wenu katika ibada pia, ibada ya swala, baina ya tindi na tindi. Kwa hiyo alikuwa akiwaambia sawazisheni safu zenu, fala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Anasema sawazisheni safu zenu na wala msiikhtilafiane mkaja kukhtilafiana nyoyo zenu. Kwa hiyo pia ameonyesha katika hadithi hii kwamba hili jambo watu walipuuza, kumbe huenda ikawa sababu ya watu wakatengana. Yote hii ni katika mbinu alizozitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta umoja baina ya Waislamu. Lakini huu umoja huu unapatikana kwa njia gani?
Aya tuliyotangulia kuisoma hapo imetupa njia ya kuleta umoja wa Uislamu, na ndiyo ile aya ambayo yatumiwa na hawa hawa niliowataja mwanzo kwamba wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja, wala msitengane. Nini maana ya kamba ya Mwenyezi Mungu? Tukiijua hii kamba ndio tutaweza kuwa wamoja kweli, kwa sababu tumeambiwa tushikamane kwa kupitia kamba ya Mwenyezi Mungu. Sasa je, twaijua Waislamu kamba iliyokusudiwa ni ipi ili tushikamane nayo? Wafasiri wetu wa Ahlusunna wal Jamaa wanasema kamba ilivyokusudiwa ni tafsiri mbili zimekuja, kwa maana Qur'ani au dini ya Kiislamu kwa ujumla. Na dini ya Kiislamu inabeba vitu viwili ambayo ndio machimbuko ya dini ya Kiislamu, Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo ili tuwe pamoja, tushikamane, ni lazima tuwe tunashikamana kwa kupitia kamba mbili hizi, Qur'ani na Sunna, ambayo ndivyo vinavyojenga Uislamu. Vile vile kama nilivyotangulia kusema kwamba Waislamu wa mwanzo ambao masahaba walielewa maana ya kamba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mshikamano wao baada ya kufa na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliendelea kushikamana kwa njia hiyo. Hii haikuwa na maana kwamba eti hawajawahi kugombana kama Waislamu. Waligombana mpaka wakafikia kuuana mara nyingine, lakini bado Allah aliwaita waumini. Kwa nini? Baadaye wakaja kugutuka kwamba walichofanya makosa, wakarudi tena kwenye umoja. Hata wanachuoni katika tarikhi wanaita amul jamaa, kipindi ambacho vita ilikolea baina ya upande wa masahaba waliokuwa wakimsapoti Saidina Ali na wale ambao wakimsapoti gavana Muawiya. Walipigana sana mpaka ikapelekea Saidina Ali aliuliwa. Lakini watoto wa Ali ibn Abi Talib, hasa Al-Hasan, alikubali kusarenda kwa ajili ya umoja baada ya baba yake kufa. Akamtambua Muawiya kuwa ndio khalifa wa Uislamu. Watu wakarudi katika umoja. Wanachuoni mashuhuri wanaita amul jamaa. Sasa ni lini hasa yameanza makundi ya Waislamu? Kwanza tukae tukijua kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuondoka kwake alikuwa kishatabiri hali. Katika hadithi mashuhuri iliyopokewa na sahaba mtukufu Irbad ibn Sariya, alikuwa akielezea akiwaambia masahaba, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi katika nyinyi atakuja kukuta ikhtilafu nyingi sana. Nyinyi kweli mko vizuri, lakini atakayeendelea kuishi huko baadaye kidogo atakuja kukuta ikhtilafu nyingi sana. Kwa hiyo akawapa solution namna ya kuliondoa au kuondoa hizo ikhtilafu. Akawaambia, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyin min ba'di, kwamba shikamaneni na mwenendo wangu, sunna yangu, na shikamaneni na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Adhu alaiha bin nawajid, shikamaneni kwa meno magego. Pia katika tabiri zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea hali halisi iliyokuweko kwa waliotangulia, akasema
Iftaraqat alyahudu ala 71 firqa. Mmepokea Abu Huraira anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waligawanyika Mayahudi katika makundi 71.
Wafaraqat nasara ila 71 firqa, wamehtilafiana manasara katika makundi 72. Kisha akasema wasatakhtalifu ummati ila 73 firqa kulluhum fi nnari illa wahida, Na watakuja kutilafiana mila yangu mimi, wafuasi wangu mimi Waislamu, katika makundi 73. Yote hayo makundi yataangamia isipokuwa kundi hili moja. Mpaka masahaba akamuuliza kuona sasa haya makundi yakijazuka litakuwa ni kundi gani hilo? Mtume akaulizwa hilo na masahaba, je, ni kundi gani hilo ambalo litakuwa ndio kundi okovu? Akajibu kwa ufupi akasema, alladhina mithlu ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni wale ambao watakuwa kama nilivyokuwa mimi na masahaba wangu. Wanachuoni wanasema kama nilivyokuwa mimi, yani kwa upande wa itikadi, mimi nilikuwaje? Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kaleta tauhidi, la ilaha illa Allah, watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, wasimshirikishe na chochote. Halafu vile vile kama alivyokuwa yeye katika ibada kwa ujumla, aliswali vipi, alifunga vipi, alihiji vipi, na mambo yote yanayohusiana na ibada. Na vile vile kama nilivyokuwa mimi na masahaba zangu katika miamala ya kawaida ya maisha haya, miamala baina ya mwanamume na mwanamke katika masala ya ndoa, mfano ulezi wa watoto, miamala ya kibiashara, kununua, kuuza, kukopa, kuazima, wawe watu kama nilivyokuwa mimi na masahaba zangu. Kwa hiyo Mtume hapa akawa amewapa Waislamu kwa ujumla viegezo vya kuwa pamoja naye ili kupata huo umoja uliotakiwa ndani ya Qur'an na ndio uliohimiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kilichotokea ni kuzuka kwa makundi ambayo yamekwenda kinyume na itikadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na miamala yake na ibada zake. Ndio kukatokea makundi. Katika makundi ya mwanzo yaliyotokea makhawariji, ambayo mpaka leo yapo. Katika kundi lililobakia la makhawariji ni MAIBADHI. Umeona hili liliasi watawala likawakufurisha masahaba ambao makhalifa kina Saidina Uthmani, kina Saidina Ali na masahaba wengine. Wameasi utawala, wakaona kwamba hawa watu madhalimu, kwa hiyo wanastahili kupinduliwa katika madaraka. Halafu karibu na hilo likawa limezuka kundi jingine la Shia ambao walijifanya kwanza wao ni wapenzi wa Saidina Ali, lakini baadaye wakaja kugeuza itikadi kinyume na alivyokuwa Ali, kinyume na alivyokuwa dini, kinyume na alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mambo ya itikadi. Ikawa wameanzisha itikadi zao kama vile ilivyokuwa makhawariji wameanzisha itikadi zao. Kwa hiyo hii ndio ikawa chimbuko la mtafaruku. Baada ya hapo yakazuka makundi kundi mengi sana ambayo wanachuoni wanasema ile Mtume kusema 73 ni dalili ya wingi, lakini ukihesabu makundi yako zaidi ya 73 yaliyozuka katika safu za Waislamu. Hapa leo ndugu zangu, tutazungumzia makundi mawili tu. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo ambayo yanaonekana yana uhai katika nchi yetu. Kundi la kwanza ni la Mashia, na hili kama mnavyoona mnavyojua linakuja kwa kasi mno. Nakumbuka miaka 20 30 tulianza dawa, Mashia ilikuwa ni jamii ya Wahindi ambao msikiti wao ni mmoja huko kule Tigo kule, Shia tuna Sharia, wakifanya shughuli zao za Ashura, ilikuwa ni jamii ya Wahindi ambayo ilikuwa inazunguka tena inaishiria barabara nne mitaa ya Wahindi. Huku Uswahilini walikuwa hawaji kwa sababu walikuwa wachache, lakini nyewe wenyewe mwashuhudia hivi sasa misikiti ya Mashia Golo iko mingapi? Halafu je, kwa wale watu wazima wameona tofauti baina ya sherehe za Ashura za miaka 25 iliyopita na leo? Ni wapi waliokuwa wengi? Ni Mashia Waswahili. Bali hii misikiti hii ya huku yote mpaka Magoni imejengwa
Ya mashia Waswahili. Hakuna muhindi mmoja anaenda kule, labda akaenda akatoa sadaka zao zile za Ashura. Wanaoswali huku mashia, kuonyesha kwamba wanafanya juhudi pevu, wanajitahidi, na nia yao kubwa ni kuwatoa watu wa haki na ukweli Ahlusunna wal Jamaa, ni kuwatia katika makundi yao, na wanatumia njia nyingi. Katika njia wanazotumia ni tamwili, financing, wakizingatia hali za Waislamu walivyo humu mwetu, ni wanyonge mno. Wengi wamehama kutoka Uhlu Sunna kuingia Ushia kwa sababu ya matumbo, na hasa hasa maeneo ya huku Digo nani wilaya ya Mkinga, ambako maskini, hali za maskini ni wengi mno. Halafu mkae mkijua kwamba mashia wanastawi maeneo mawili, mahala penye ujinga mkubwa sana wa kidini na mahala penye njaa, wanafaulu sana. Njia mojawapo wanaitumia kutoa vyakula. Njia ya pili kuwajengea Ahlu Sunna misikiti. Mwanzo walikuwa wakijenga misikiti kwa sababu wao wako wachache, wanawajengea Ahlu Sunna masufi ambao hawajui chochote kuhusu Shia, na wawatie imani kwamba hawa ni wenzetu, ni watu wa madhehebu ya sita, madhehebu ya kifiki, hatuna ugomvi sisi na Waislamu, ikhtilafu zetu ndogo ndogo sana. Unaona, ndio nembo wanaokuja nayo. Kwa hiyo wanawajengea msikiti alafu wanawaachia wao wanasimamia msikiti. Lakini ujanja wanaofanya, wanapeleka mwalimu wa kishia pale, halafu yule mwalimu anampa posho nzuri, na wale wanafunzi wanaosoma pia wanaengwa engwa kimaisha. Kija misimu ya masherehe, vyakula vya mwagwa pale, na wazazi wale watoto wanapewa mapesa. Sasa wewe mzazi ukiona umempeleka mtoto wako katika chuo cha Zahrau cha Tamta, ona mbona hakuna kitu. Lakini huku wanakuja na gea, wanawafundisha watoto Qur'an, lakini ndani ya hiyo Qur'ani sasa wanatia sumu zao hizo, wanawafundisha nguzo za Ushia, kuamini alwilaya, kwamba alistahiki hasa kupewa madaraka ni Ali ibn Abi Talib na Abubakari na Umari na Uthmani, majambazi, makafiri, mama Aisha alikuwa mzinifu. Yanajengwa haya pole pole. Kwa kweli hawa wamefaulu sana. Na njia nyingine kubwa wanaitumia, wanatafuta mashehe ambao vijana sema mashehe njaa, au wale wanaopenda umashuhuri, wanawanunulia tiketi wakawapeleka Irani, makao makuu ya Shia kule. Wakifika kule hukodishiwa mahoteli makubwa 5 star, kama alivyonukuu Sheikh Mziwanda, kama msikia kwenye nani wakati ameanza kuwabomoa rasmi, jambo ambalo lilitiwa chuki sana. Wakifika kule wanakirimiwa sana. Sheikh Mziwanda alisema wazi kabisa kwamba kabla ya safari anatengenezewa vitu na akirudi atengenezewa. Wameweza kufaulu kuwatoa mashekhe wa kisunna kuwaingiza kwenye ushia, na kama hawakuwaingiza basi wanakuwa na sympathy na mashia, hawathubutu kueleza maneno kama ninayosema mimi katika misikiti yao. Kwa nini kuchelea wasije wakakosa ile misaada? Ndio hao unawasikia sasa mashekhe wakubwa wenye madaraka, sote kitu kimoja, sote la ilaha illallah. Unaona, nyinyi mawahabi mwataka kutenganisha Waislamu. Hawajui asili ya utenganishi ni huu, umetokana na makundi haya, kwa wao kufuata mambo ya uzushi na bidaa. Ndugu zangu katika imani, tutajaribu kuwapa picha
Namna gani hawa mashia walipokuwa wanajiona wao kwamba wao ndio watu wa haki na wa ukweli. Anasimulia hapa Abul Hasani Al-Amili katika kitabu chake Tafsiru Mir'atu Al-Anwar, anasema hivi: i'lam anna al-haqqi allati tahisu mahisa hasabu al-akhbar al-mutawatira, tambua wewe mwenye kusikia maneno kwamba hakika haki ambayo imetawala kwa mujibu wa habari ambazo zimeenea mutawatira, zimepokelewa na walio wengi, ambazo ni hizi zifuatazo. Na habari nyingine, anna hadha alquran alladhi biaidina, hakika hii Qur'ani ambayo tunayo sisi, yani iliyopo katika mikono yetu sisi, kad waqa'a fihi baada rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumeingia katika Qur'ani hiyo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam shay'un min at-taghyirati, kumeingia kitu katika kubadilishwa. Twazungumzia hiki kitabu ambacho ndio katika aya imesema bihablillah. Wao washakitia dosari, wanasema kwamba hiki kimeingia mambo ya kubadilishwa badilishwa. Wa asqata alladhina jama'u kathiran min alkalimati wal ayati, na wameziangusha, wameziondoa aya zake wale walioikusanya hii Qur'ani, aya nyingi na maneno mengi. Anazungumzia hii Qur'ani tunaisoma sisi. Ndugu zangu, hii ndiyo itikadi muhimu sana ya Mashia ya taharifu al-Qur'an, kwamba Qur'ani imegeuzwa, sio hii. Hii ni itikadi ya Mashia. Ukimsikia Shia akwambia hapana, sisi hatujasema hivyo, hii Qur'ani hii tuiamini, ni katika mlango wa takia katika mafunzo yao, kuficha. Takia ni kuficha yale yanayoamini na kudhihirisha mengine. Kwa hiyo nadhihirisha kwamba ili kuleta umoja huo unaotaka nia yao kuharibu hasa Ahlusunna, Qur'ani ni yetu. Lakini hawa mashekhe wao wakubwa hao wanasema hapana, hii Qur'ani ambayo sisi twasema Waislamu Ahlusunna kwamba ndiyo sababu ya kutuunganisha, wao wanasema imeharibiwa, imebadilishwa. Sasa ndugu, tuwaulize, kama ikiwa hichi ambacho ndio chombo cha kutuunganisha au kitu cha kutuunganisha Qur'ani, kama ikiwa wao wanaitakidi kwamba hii sio, huu umoja utapatikana vipi? Ni maneno ya kudanganyana. Makusudio ya kuwaitea watu katika umoja ni kwamba watoke kule waliko waje huku, kwa sababu wao wanaendelea kufundisha itikadi hizi. Jingine ambalo tunakhtilafiana nao sana hawa, haiwezekani kuwa na umoja nao, ni swala zima la ahadithi na sunna. Sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tunasema kwamba sunna ni yale yaliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli pamoja na matendo, au kauli na matendo yaliyofanywa na masahaba na yeye akakiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma usnida ila nabii sallallahu alaihi wasallam min qawlin au fi'lin au takririn, chochote kilichoegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli au matendo au lilofanywa na sahaba, lilosemwa na sahaba na yeye akalikubali, takriri wanaita. Sasa mashia hawana hilo. Sunna kwa wao ni ile kauli na matendo ya Mtume kwa jinsi walivyopokea wao na masahaba wao, kwa sababu wao na masahaba wao hawa wote hawa ambao sisi tunasema katika waliopokea hadithi nyingi sana zilizotengeneza Uislamu, kwa mfano Abu Huraira radhiallahu anhu, Mama Aisha radhiallahu anhu na masahaba wengine, wanasema hawa makafiri. Kwa hiyo mapokezi yao hayafai, hayakubaliki. Wao wanakubali mapokezi yaliyopokewa na baadhi ya masahaba ambao kwa idadi hawazidi watano sita,
Wanasema yaliyosimuliwa na hawa kutoka kwa Mtume ndio wanayokubali. Na jingine kubwa ni kwamba na kila lilosemwa na kufanywa na watu wa nyumba ya Mtume ambao ni maimamu wao 12, mmoja wanamsubiri yuko pangoni, wanasema atakuja kutokea huko. Kwa hiyo lilosemwa na hawa nalo pia ni wahi. Sisi tukifasiri Ahlusunna, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyi yuha, hakuna Mwenyezi Mungu anasema hatamki kwa matamanio yake, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hana anachotamka isipokuwa wahi. Sisi twasema makusudio ya aya hii ni Mtume, wao wasema hapana, wao wamepanua wigo, hata maimamu pia ni maasumina kama ilivyokuwa manabii, ni kwamba wao wanachotamka pia ni wahi. Sijui huu wahi wameupata wapi, kwa sababu sisi tunaamini Ahlusunna kwamba alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi umekatika, lakini wao wanaendelea, wanaamini kwamba wanayo sifa ya kupokea wahi, kwa hiyo wanachotamka ni wahi kutoka mbinguni. Sasa mnaona tofauti hapa, ambayo hii itakuwa ndio mani ya kuleta umoja. Kwa nini? Kwa sababu zile nguzo mbili za kutuleta sisi Waislamu wote tunaotamka la ilaha illallah kuwa moja, wao hawanazo. Kwa hiyo haiwezekani kwa hali yoyote kwamba sisi na Mashia tuwe wamoja, labda umoja wa kidunia, tuishi hapa sisi na Wakristo, tuishi na mabaniani, tuishi na Mashia katika mambo ya kidunia. Shia kaja kwenye duka lako, ataka sukari, ataka majani ya chai, muuzie. Dini yetu haikutufundisha kwamba makafiri tusiwauzie, bali na sisi pia tununue kutoka kwao. Kwa hiyo kama ikiwa wao wanafanya biashara na sisi na haina malengo ya kuharibu dini yetu, tunafanya nao miamala, lakini katika masala ya kidini hatuwezi kushirikiana nao kwa hali yoyote. Hili nitaka mlijue kwa upande wa Mashia. Ama upande wa maibadhi, nao pia jama wanakuwa na itikadi nyingi ambazo kinyume na mafunzo sahihi yaliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutayataja hapa. Lakini nao wameanza nao da'wa wahuri Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa, ili ima watoke kwenye Ahlus Sunna au wabaki huko huko, lakini wasizungumze maovu ya maibadhi katika itikadi zao. Sasa njia wanaoitumia hivi sasa inayodhihiri ni kuwajengea Ahlus Sunna misikiti kama walivyotumia Mashia. Kwanza wanawajengea Ahlus Sunna, wanawaachia wenyewe ule msikiti, lakini baadaye mkishaanza kuonyesha huruma na wao wanaanza kujenga misikiti yao na wanaweka maimamu wao, wanaswali kwa mujibu wa madhehebu yao. Hapa Tanga jama, kwa wazee hasa nazungumza, msikiti wa Ibadhi kama kumbukumbu zangu ni nzuri au mbaya, ni huu uliokuwekwa barabara 12. Lakini leo ni misikiti mingapi ya Ibadhi imejengwa, tena mizinga ya misikiti inashindana mizinga ya misikiti ya Arabuni. Kwa nini? Kwa sababu kunakuja tamwili, na hasa na wenyewe ni wafanyabiashara wakubwa wanao uwezo hata bila hata kupokea mapesa kutoka kwao, wanajenga misikiti wanawapa. Lakini wameanza hivi sasa kujenga misikiti inayoendeshwa na wao na itikadi yao na swala zao. Hiki kitabu nimewaleteeni hapa kama ushahidi wa siku ya kufunguliwa msikiti mmoja hapa Makorora, kubwa sana. Kilitangazwa kuzinduliwa kitabu hiki. Kitabu hiki kwa juu, kwa nini hatuinui wala hatufungi mikono ndani ya swala? Kilitangazwa
Kikaambiwa kitauzwa hapo zamani makao makuu yao, nasikia sasa wamehamia Makorora. Kitabu hiki nimeletewa juzuu mbili, sijakimaliza kwa sababu kirefu, kina mambo mengi, lakini mwanzo mwanzo tu hapa wameonyesha kwamba hili jina hapa ni Geresha Bweki, kwamba walikuwa wanazungumzia ikhtilafu ndogo tu hizi za kifiki za kupandisha mikono juu au kuachia. Tena humu wamesema hii kuachia sio sisi tu, hata nyie Mahlusunna watu wa madhehebu ya Kimaliki wanaachia pia. Kwa hiyo katika kutaka kuleta picha ya umoja, lakini mwanzo mwanzo tu wameanza kudhihirisha itikadi zao na chuki dhidi ya Ahlusunna wal Jamaa. Mwanzo mwanzo tu. Nitawapeni mfano mdogo ambao wameandika maneno haya. Kabla sijaanza kusoma, nilikuwa nataka kuwakamilishia nukta ile inayosema kwamba wanatumia njia ya kujenga misikiti. Sio njia hiyo tu, wameanza kutoa mali zao kufuturisha watu, kuwapa sadaka Ahlusunna wal Jamaa. Nasema kwa malengo mawili, ima kuwatoa watu katika Ahlusunna au kuwafanya wakae kimya, wasizungumze kuhusu ibada. Njia nyingine ambayo wanaitumia hivi sasa, wanawasafirisha baadhi ya mashekhe nao kama wanavyofanya mashia kuwapeleka Irani, na wao wanawapeleka mashekhe wetu wa Ahlusunna hapa wal Jamaa ambao maskini hawajui ibadhi au wanaujua, lakini sasa maslahi ya matumbo yamewekwa mbele, wanapelekwa kule wakakirimiwa mno, na wanatolewa kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao. Mashekhe wengi wanapelekwa, wengi sana. Huwezi kukuta shekhe wa kisunna akipelekwa kule. Kwa nini? Kwa sababu wanagundua kwamba mashekhe wa kisunna ndio wanaoumbua uibadhi. Kwa hiyo wameacha wale ambao wanasema wanakubali ule wito wa umoja umoja umoja, basi wakawapeleka huko. Mwaka huu bila kumtaja jina, kuna shekhe mashuhuri kwenye mitandao hapa siku nyingi, asili yake ni Mkenya lakini yuko hapa, kapelekwa naye na apelekwa kwenye misikiti akazungumza, lakini hathubutu kuzungumza neno lolote dhidi ya uibadhi, iwe ni itikadi au ibada zao au nini. Azungumza yale maneno ambayo kila Muislamu anaona ndio sawa sawa. Hiyo ni moja ya njia. Sasa niwasomee muone tu huu mwanzo kwamba je, hii kitabu kweli kilikuwa makusudi yake kuwafundisha kwamba eti kuswali hasa inavyotakiwa ni kunyoosha mikono? Hapana, lengo la kitabu hiki ni kueneza uibadhi. Angalia katika jumla ya mazungumzo, sehemu ya kwanza anazungumzia wafuasi wa madhehebu manne wanavyojihisi, yani sisi Ahlusunna wal Jamaa tunajihisi vipi? Anasema wafuasi wa madhehebu hayo, yani Hanafi, Maliki, Shafi na Hanbali, wanadhania wao pekee ndio walioshika njia sahihi na wengine wote ni vikundi vya upotovu, hadi ikafikia baadhi ya kuwaita wale wasiokuwa ndani ya madhehebu manne kuwa ni makafiri, na hii yote inatokana na sababu nne muhimu. Sasa angalia, huu si ni uongo jamani? Hivi sisi Ahlusunna wal Jamaa tunasema watu wote wanaotupinga sisi ambao sio madhehebu ni makafiri. Mimi nilizungumza kuhusu ibadhi karibu wiki mbili, nakumbuka kulikuwa naelezea historia ya ibadhi na itikadi zao. Nilizungumza hadharani, sisi hatuwaitakidi maibadhi makafiri, lakini nasema kwa kinywa kipana kwamba maibadhi ni katika ahlul bid'ah, na sisi tukisema ahlul bid'ah hatuwakufurishi. Wako ahlul bid'ah ambao wanachuoni wamewakufurisha, ambao ni mashia kweli, wanajifanya watamka la ilaha illallah, wamewakufurisha, na baadhi ya wanachuoni wengine hawakuwakufurisha.
Lakini kutokana na uozo wa itikadi zao za ushirikina na kuwatukana masahaba, wameita makafiri. Lakini sisi Ahlus Sunna, Ansaru Sunna, watu wenye kutetea sunna, hatujawaita maibadhi. Sasa yeye asema kwamba eti sisi tunaamini kwamba waliosema hivi, waliokuwa kinyume na madhehebu haya makafiri. Jambo jingine ambalo nitanukulia hapa, amenukuu maneno ya mwanachuoni mmoja ambao sisi Ahlusunna hatukubaliani nayo haya maneno. Twasema huyu ni mtu wa taasubu za umadhehebu. Hatukatae walikuweko baadhi ya watu wengine wakishikamana na madhehebu ya Kihanafi wanaona walio wao mashafi wamepotea. Zama za taasub ilipita kipindi hicho, Waislamu walifikia kufanyia taasub, ndio ikawa sababu ya kuanzishwa misikiti hii ya Hanafi, ya Shafi, wote wanaitwa Ahlusunna, lakini taasubu ya madhehebu, kung'ang'ana na rai za shekhe wao ikasababisha hivi. Sasa wamenukuu maneno ya mtu kama huyu ambaye amepingwa na wanachuoni wabobezi wa Ahlusunna wal Jamaa. Anasema hivi, kuna mwanachuoni anaitwa Suyuti kasema hivi, ameandika kwa Kiswahili, na wala haijuzu kufuata isipokuwa madhehebu manne tu, hata kama hayo madhehebu mengine yatawafiki kauli za masahaba na hadithi sahihi na aya za Qur'an, basi yeyote aliye nje ya madhehebu manne amepotea na ni mpoteaji, na huenda kufanya hivyo kukampelekea ukafiri, kwani kuchukua kufuata dhahiri ya Qur'ani na hadithi ni katika msingi ya ukafiri. Sasa hii ni kuonyesha kutokuwa na insafu na uadilifu, kwenda chukua kauli ambayo ni mbovu ukaacha kauli za wale wanachuoni wenyewe wa madhehebu. Si ndio hawa kina Imam Shafi na Imam Abu Hanifa na kina Malik wanasema
Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, itakaposihi hadithi basi hayo ndio madhehebu yangu.
Kuonekana kwamba hawakutaka watu wang'ang'anie na rai zao. Tena Imam Shafi ananukuliwa kauli yake, mkikuta kauli yangu mimi inakwenda kinyume na mafunzo au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itupeni ukutani. Hawa kama mwasema ndio waasisi wa madhehebu, ingelipaswa watu wakachukua kauli hizi, na ndio msimamo wa Ahlusunna wal Jamaa kwamba sisi machimbuko ya dalili zetu ni Qur'ani na Sunna. Kauli ya shekhe itakubaliwa endapo ina dalili ya Qur'an na Sunna, lakini mujarradi ya kwamba ni kauli tena ionyeshe kwamba inapinga kauli ya Mwenyezi Mungu na Mtume, inatupiliwa mbali. Sasa anataka kutoa picha hii, lakini ndugu zangu, huyu bwana anataka kuficha na wanayotakia aina yao hawa. Nitawasomeeni kauli ya mutaasibina katika madhehebu yao. Kanukuliwa huyu bwana akisema maneno haya, imekuja hivi: qala sheikhuhum wa imamuhum Salim bin Hamad al-Harithi al-Ibadhi fi sahifat 172 fi kitabihi al-Uqudi al-Fidhiya fi usul al-Ibadhiya. Amesema shekhe wao wa Kiibadhi na imamu wao anaitwa Salim Hamad al-Harithi Muibadhi katika ukurasa 172 wa kitabu chake Al-Uqudi al-Fidhiya fi usul al-Ibadhiya, anasema hivi, qala, anamnukuu shekhe mwenzake huko, qala al-Allama al-Rabbani, kasema mwanachuoni mkubwa huyu Al-Mubarak Jaid bin Khamis bin Mubarak Al-Khurusi, inni la uksim billah, hakika mimi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Allah, anna man mata ala dini al-ibadhi sahih, ama yule aliyekufa na itikadi ya kiibadhi iliyokuwa sahihi, ghairu nakithin lima ahada Allahu alayhi, akawa hakuvunja ahadi yake aliyoiweka kwa Mwenyezi Mungu kabla ya hapo, wala mughayyiru haqiqatahu, akawa hakubadilisha hakika ya madhehebu yake hayo ya kiibadhi, kalla wala mubaddila tariqatahu, kalla, na mtu yoyote akawa hakubadilisha njia yake hiyo, annahu minas suada, hakika hao ni katika wale watakaokuwa wamefurahi, wa min ahli aljanna ma'al anbiya,
Wal awliya, hao ndio watakuwa walioshikamana na madhehebu sahihi ya kibadhi, hao ndio watakuwa ni watu wa peponi na watakwenda huko pamoja na manabii peponi na mawalii. Wa in mata ala khilafihi, yoyote atakayekufa na itikadi isiyokuwa ya kiibadhi, falaisa lahu fil akhirati illa an-nar, hawana chochote hao huko akhira isipokuwa moto. Wa bi'sal masir, mwelekeo mbaya ulioje huo. Liannahu alhaq, kwa sababu huo ibadhi ndiyo haki. Wa madha ba'da alhaqi illa ad-dalal, nini baada ya haki isipokuwa ni upotovu. Fa anna tasrifun, mnaendesha mambo kivipi? Ala hadha, kwa njia hiyo, insha Allah ahya wa amutu, anasema Sheikh, mimi nitaishi na nitakufa na madhehebu na itikadi ya madhehebu ya kiibadhi. Wa alayhi alqa Allahu rabbal alamin, na kwa njia hiyo ya uibadhi na kwa itikadi ya kiibadhi nitakutana na Mola wangu, Mola wa viumbe vyote. Kwa maana ya maneno haya ndio itikadi hii ya maibadhi ambayo hawaidhihirishi, lakini wanaitakidi sisi sote tusiokuwa maibadhi ni watu wa motoni. Kwa hiyo huu umoja unaoambiwa ni uongo, si wa kweli. Lengo ni kuwatoa watu katika sunna, kuwaingiza kwa nembo ya umoja, lakini akishaingia sasa anapata vitu kama hivi. Sasa niambieni ndugu zangu, huu umoja na watu hawa utawezekana kwa maneno haya? Naweza sema maneno haya hatuyatambui sisi. Wapi wametamka kwamba mashekhe wao wamezungumza maneno ya uongo na uovu? Wapi? Haya yapo tena, yamo ndani ya vitabu vinachapishwa Omani hivi sasa na wizara ya mambo ya dini. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachotaka kuambia katika kalima hii ni kwamba tuwe katika akili yetu na maarifa. Alhamdulillah, hivi sasa hata hawa mashekhe wa kisufi wamewagutukia, ambao tulikuwa tukiwalaumu, jamani, mwatuacha sisi wakati sisi hawa watu wanatukania masahaba. Kwani nyinyi Aisha sio mama yenu? Kwani Abubakari sio? Si ndio huyu mnamtaja kila siku siku za Ijumaa huku mkamtakia radhi? Sasa wengine wamepewa mapesa wakaona sasa tuangamiza dini, wakaanza kujitokeza. Mnaona kipindi hiki cha mwezi huu uliopita kulikuwa na mzozo mkubwa sana baina ya mashekhe, tena walikuwa kisufi na mashia, mpaka wakakingiwa kifua sasa na mashekhe wa baraza kwamba hapana, hapana, hapana. Lakini angalau watu wamezungumza habari ya ushia, lakini wallahi hutosikia mashekhe wakizungumza habari za uibadhi. Kwa nini? Kwa sababu maibadhi wanaishi na watu ndani ya miji, wameozeshana, unaona, na ahlusunna na nini. Kwa hiyo kuna ile hali ya kuoneana haya. Sisi tuliojitokeza kuzungumza haya maneno ndio twachukiwa na twatukanwa kweli. Mimi nishasingiziwa, naambiwa mimi nimewakufurisha maibadhi. Angalia muwahabi huyu ajiita ahlusunna. Sio, hawa ni madhehebu mengine haya kabisa. Hawa sio Waislamu wenzetu, lakini itikadi yao ahlusunna ni watu wa motoni, kama hivi nilivyosema. Ndugu zangu, sikupenda kutawilisha sana, nataka niwape picha tu ya nini kilichopo kuhusu umoja wa Uislamu. Kuna umoja wa kweli, na huu umoja wa kweli ni watu walioshikamana na haki. Ibn Mas'ud anaelezea maana ya aljamaa, kundi la kweli la umoja, antuwafika alhaq wa in kunta wahdaka, ni lile ambalo linakubaliana na haki hata kama wewe ni mmoja, mtu mmoja tu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tusichunge wingi. Kwa nini? Kwa sababu katika Qur'ani mara nyingi unaona wamelaumiwa wengi kuliko wachache. Wengi waliokuwa wachache ndio wameonekana ndio wenye ushindi. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, ni wangapi waliokuwa wachache wamewashinda walio wengi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Kwa hiyo ndugu zangu, kwa haya machache ningependa kukamilisha hii kalima hii.